Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjofu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania na Romania zakubaliana mikakati kubadilishana uzoefu sekta za kilimo, madini. Romania kusomesha madaktari wa famasia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. MV Umoja yazaliwa upya kubeba mzigo mkubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Sabaya wenzake washinda rufani. Habari katika ukurasa wa 20. Samia ataka matajiri kusaidia dunia ya tatu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni uwekezaji wavutia wagonjwa wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 7. Watatu wafa kwa mchungaji wakisafisha karo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mtanzania apatikana amekufa Israel. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Aweso wateja waunganishwe maji kwa mkopo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu TEC watia mguu NEC, wataka marekebisho ya kisheria, mifumo na miundo kuhusu uwepo wa tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi uwe huru na haki. Nukuu ya Padre Charles Kitima: uchaguzi uliopita wa mwaka 2019 na 2020 tuliona mambo ambayo hayakuwa mazuri. Ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 inaeleza upungufu mwingi. Kwa kuzingatia hayo, tukaona tuje na dhana bila uchaguzi hatuwezi kuwa na viongozi wanaokubalika. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mambo 10 yaliyokutana nayo Makonda kanda ya Ziwa. Habari katika ukurasa wa 22. Ripoti maalum nyuma ya pazia biashara ya vipuri chuma cha kavu da. Habari katika ukurasa wa 4. Mvua za paisha bei ya dagaa da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mauaji inayowakabili maofisa wa polisi RPC, mtuhumiwa alitoa sharti kuonyesha mwili ulikotupwa. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Mtwara, shahidi watatu katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi inayowakabili maofisa 7 wa polisi, ameeleza mahakama jinsi mmoja wa watuhumiwa alivyotoa sharti la kwenda kuonyesha walipotupa mwili wa marehemu. Shahidi huyo ambaye sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justino Mgonja. Habari katika ukurasa wa 6. Samia Klaus wakubaliana mambo haya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, baa la kisukari, kila sekunde 20 mguu unakatwa, wataalamu Muhimbili wizara waanika hali ilivyo. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Romania zaweka mkakati sekta ya afya elimu. Habari katika ukurasa wa 2. Hoja 6 zilizombeba Sabaya kushinda kesi, majaji washtuka jambazi kupeleka polisi waathirika wa tukio la uhalifu. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu wanaume kuoa wake wengi zawekwa bayana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto kuzaliwa kabla ya wakati ni mtihani mgumu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Israel yakiri haikufanikiwa kupunguza vifo kwa raia Gaza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika Son awatoa hofu mashabiki Tottenham Spurs. Habari katika ukurasa wa 22. Rungu la TFF la waangukia Kibu Diarra. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi.
Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, neema ya tua nchini, ziara ya rais wa Romania. Tanzania Romania kuongeza kasi uwekezaji sekta ya afya, utengenezaji dawa, sekta ya kilimo, madini, elimu, utalii, usindikaji wa mazao kupewa kipaumbele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yazigusa nchi tajiri kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Fahamu madhara ya kuchangia earphone. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mganga mkuu wa mkoa kitanzini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Zanzibar inavyofungua milango kwa wanawake kuwania uongozi. Hivi ndivyo Makonda alivyoacha alama kwa wakazi wa kanda ya Ziwa waliohitimu kidato cha 4 na ujauzito wa mwibua Joketi. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars kazi moja Niger, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika hawa wetu kufuzu kombe la dunia leo ni Niger versus Tanzania. Simba iko mikono salama, panga kupita na hawa Kadena kiroho safi. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 14. Msauzi Yanga balaa, habari katika ukurasa wa pili. Ronaldo kocha Ureno kimenuka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hashim aita mashabiki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya ya majuto ya Salma ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili. ZPL leo Jumamosi ni New City vs Mlandege, mchezo unapigwa saa 10:15 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars yaanza mbio kombe la dunia, mwamuzi Aucho, mashabiki wafungiwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yazidi kung'ara Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. DJ Sweet Lady aita wadau kumshika mkono, habari katika ukurasa wa 21. Biteko ataka msajili hazina kutoa maelezo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.